To more talk about the spiritual nature of thought and its connection to God.
Lakini leo nitapenda sana niongee juu ya nature spirituelle ya mwanadamu na namna gani iko na uhusiano na Mungu.
So we are talking about something that is the essence of life.
Na hii mazungumzo yetu itagusa sana juu ya kitu ambacho ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
And in this essence of life, we have an expression.
Na kwa sababu hii ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, ni jambo ambalo tunalithamini,
A natural expression of thought.
Kwa sababu tunaongea sana kuhusu kitu ambacho tunaita mawazo.
So in three principles, the expression of the spiritual nature of thought by our teacher, Sydney Banks, he often used the word a spiritual insight.
Na wakati tunaposema juu ya maisha ya mtu ya kiroho, tunazungumzia juu ya mtu wa ndani, kwa sababu mtu wa ndani yeye ndio yuko spiritual.
The spiritual insight is the source of all healing.
Na ni hapo ambapo kuko source ya uponyaji wetu kila wakati na kila mara.
And in reality, what I have seen once is that there is no such thing as anything else except the spiritual nature of thought.
Na kwa ukweli, kujua hali ya mtu ya kiroho ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu.
The reason I am using the principle of thought in expression of the spiritual insight, the connection between that is because, of course, that is God.
Na ndio maana kila mara napendaka nitumikishe mifano hiyo kwa sababu isaidie watu kuelewa mzuri.
Let the birds of unhappiness fly through the sky of your mind.
Kweli ilikuwa msemo mzuri sana, hacha furaha yako itawale akili zako.
Just don't grab onto a bird and have it build a nest on your head.
Kama vile ndege inakuja kujenga ticha kwenye kichwa chako.
This is why Sydney Banks talked about the state of no thought.
Na njo kuna wakati moja Mwalimu Sydney Banks alikuwa anafundisha kuhusu hili jambo.
The state of no thought doesn't mean we don't have thoughts. It means they flow through us without us grabbing them.
Alisema ya kwamba kila mara furaha inakuwa sawa kitu kinazunguka kando kando yetu, lakini tunapaswa kujua namna gani ya kuishikilia.
A mind in love with God is like the sky.
Mtu ambaye anaye akili ya kumpenda Mungu inafananishwa kama vile na anga,
The sky doesn't try and control thoughts that flow through.
Kwa sababu anga haina ile nguvu ya kukontrole kila kitu ambao kinapita ndani yake.
The sky does not care if there's one beautiful songbird
Anga haijui ya kwamba ni ndege gani ambazo zimeruka kwenye anga yake.
And the sky doesn't care if there's a whole flock of squawking birds.
Anga haielewi hata mvua wakati inaponyesha kutoka kwake.
When we surrender to God, we allow any thought and feeling to flow through us.
Na wakati tunapojitolea kwa Mungu, hapo tunaruhusu kila wazo njema ipate kuingia katika maisha yetu.
That is how healing happens.
Na mara mingi ni hapo uponyaji wetu wa kiroho unapopatikana.
If an angry thought comes in and I grab it and keep thinking about it, healing does not happen.
Na wakati una kiwazo kimoja kinakusumbua, kisha unakikamata hivi unakishikilia, hauwezi pata uponyaji hata siku moja.
If an angry thought flows through me and I don't pay attention to it and act on it, healing happens.
Na wakati kiwazo kimoja kinakuja na hutakijali, kinapita tu, na ni hapo ambapo uponyaji wa kweli unapopatikana.
When painful memories come up, if they come and go freely and we don't keep thinking about them, healing happens.
Unaweza kuwa mawazo fulani ambayo inakuletea huzuni inakuja, lakini hautaiwazia sana, inaweza ikapite hivyo tu na haitakuaffect kitu.
It is normal to have all kinds of thoughts and feelings.
Na sio kila wazo ambao tunaweza kushikilia ambao halitatusaidia kitu katika maisha yetu.
But when we are in love with God, all thoughts can flow through.
Back to you, Dicken, but I want to tell a little story.
Yes, no, good, good.
Yeah. I am on the top.
Acha niwaambie historia kidogo nyinyi wachungaji.
You will like this story, Dicken. I am the top of the mountain with Sydney Banks and his dog Fergus.
Na hii historia nimewahi sana kuisoma kwa mwalimu wangu ambaye anaitwa Sydney Banks.
There's a panoramic view everywhere.
Na alikuwa anazungumza story sehemu nyingi sana ambayo alikuwa anafundisha.
And he said to me, "Go ahead, ask me any question."
Na kuna siku aliniuliza akaniambia, niulize swali yoyote ambayo unataka kuuliza.
So I asked him 9 spiritual questions because I am not interested in the psychological.
Nilimuuliza karibuni maswali 9 ambayo ilikuwa maswali ya kiroho.
On the 10th question, I experience out of my mouth, thought go out into the emptiness and boomerang back into me as a feeling.
Na kwa swali langu la 9 ni kuya kuona ya kwamba niliona mawazo inaweza kwenda kwa kitu ambacho ni kia bure kiweza leta faida na tena inarudia kwangu.
And I have a spiritual insight. I go, "Holy shit, who's causing all my suffering? The boomerang."
Na ndani yangu mlikuwa sauti inaniuliza kwamba kitu gani ambacho kinafanya wewe uteseke? Mateso ambayo mtu anapitia yanaletwa na kitu gani?
Nothing was the same after that.
Na hiyo wakati nilikuwa nikizungumza hiyo swali na mwalimu wangu Sydney Banks.
Even though I was teaching the three principles, I did not understand. I did not see. I understood it intellectually, but I did not see that thought goes out, boom, instantly boomerangs into me and creates exactly what Dicken is talking about.
Ijapokuwa nilikuwa tayari wakati nakuwa mwalimu wa mafundisho ya kanuni tatu, lakini nilikuwa nafundisha tu kwa akili zangu mwenyewe, lakini ndani yangu kuna vitu vingi nilikuwa siyaelewa bado. Nilikuwa kuelewa kwamba kuko mawazo fulani ambayo inaweza toka ndani ya mtu na haitamletea hata faida moja yoyote.
And I saw my connection to oneness.
Lakini kitu kikubwa nilikuwa kutambua siri ya ushirikiano au umoja.
Go ahead, Dicken.
Harmony with God,
Wakati wowote ambao tunatembea pamoja na Mungu,
we can bring peace, joy, and love into the world.
tunaweza kuweka amani, upendo na furaha katika dunia.
When we get caught up in negative thought, we get out of harmony with God.
Lakini wakati tunapotembea katika mafikira mabaya, tunavunja uhusiano wetu na Mungu.
And the feeling lets us know.
Na hivyo hivyo mawazo yetu ndio inatuletea ile ambayo tunayojisikia.
So I feel at times angry or sad or hurt, but it's not bad or wrong. It's an invitation to let go so that God's love can fill me up.
Na wakati ninapojisikia mubaya, hasira, ile inakuwa kama ni ujumbe mwingine kutoka kwa Mungu ambao nataka kuniambia kwamba ni lazima niondokane na mawazo mabaya ili upendo wa Mungu upate kurudia ndani yangu tena.
So that we can fill up over and over, and we empty our minds so that we can fill up with God's love, and then we give it away.
Na ile yote inakuwa ujumbe wa kusema ya kwamba ili tujirudilie, tuondoe ile yote ambayo inatusumbua katika akili zetu ili tupate kurudia katika upendo wa Mungu.
To me, that's what it means to follow the teaching of Jesus.
Na kwangu mimi ile naaminia kwamba mafundisho ya Kristo ilikuwa ya kutuletea amani ndani yetu.
So all during the day, I let go of everything so that I can fill up and bring more of God's love into the world.
Na ndio maana kila kitu chote ambacho naweza kukifanya kwa hasira, kwa huzuni, lazima niachane nacho ili nipate kupokea upendo wa Mungu ndani yangu.
So when I see something horrible, I let go of everything, fill up, and bring more of God's love into the world.
Na wakati ninapoona hali moja inaniletea utata katika maisha yangu, ninapaswa kuachana ile hali ili nipate kurudia mahali pa upendo na amani ambao Mungu ameniandalia ndani yangu.
When I don't feel close to my wife or my neighbor, I see that as an indication to let go, fill up, and bring more love into the world.
Wakati ninapoona nina hasira kwa mke wangu au kwa jirani yangu, napaswa kujitambua ya kwamba hii sio mawazo mazuri, napaswa niachane nayo ili nirudie katika upendo wa kweli wa Mungu ndani yangu.
When someone attacks me, I let go, fill up, and let God's love guide me for how to deal with that.
Wakati mtu anaponishambulia, sitaenda katika mawazo mabaya, lakini nitatafuta upendo wa Mungu na kuachana mawazo mabaya ili nirudie pafasi pangu pa upendo.
When my mind is at peace, my soul is filled, and my spirit is love, I don't have to think about what to do. I just do. I'm guided by God. I'm guided by God.
Wakati nina amani ndani ya mawazo yangu na vile vile moyo wangu una amani na vile vile umejawa upendo, kwa sababu hicho ndio kitu Mungu anataka si tuishi.
My understanding, the more you understand the three principles, the more you will understand the Bible.
Kwa mawazo yangu mimi, wakati unapoelewa sana hii mafundisho ya kanuni tatu, na vile vile utakuwa unaelewa sana nini Biblia inavyosema.
When Harry was in London with Rabbi Shaul, I went to his Shabbat dinner. A psychiatrist asked the rabbi, who is like a pastor, how he sees the connection between his Jewish faith and the three principles.
Wakati nilikuwa huko London au Londres, nilikutana na ule kama barba. Huyu ni kiongozi wa dini ya Wayahudi, kwenu munaweza sema kama vile pasta.
The same question that you have.
Na ye vile vile aliniuliza swali kama hilo.
He said, when I have a spiritual insight from my Jewish faith, I get a deeper understanding of the three principles.
Akaniambia kwamba wakati ninapojifunza sana kuhusu mafundisho yetu ya Kiyahudi na kuya kujiona ya kwamba mbona binafanana na mafundisho ya kanuni tatu.
And when I get a spiritual insight from the three principles, I understand my Jewish faith more.
Na mara mingi ninapojifunza mafundisho ya kanuni tatu, naona inanisaidia sana hata katika mafundisho yetu ya dini ya Kiyahudi.
And I become a wiser rabbi.
Na ile saa inanifanya kuwa mwongozi wa dini mkubwa sana, kwa sababu inanijenga tena kunipatia nguvu ya kufundisha mafundisho ya dini yetu.
It is the reason we have brought the topic Thought and God today.
Na njo kwa sababu leo mafundisho yetu tulikuwa tunafundisha sana, je, mawazo na Mungu inatumika namna gani?
So that you will understand that they are a different language, but pointing exactly to the same thing, the love inside of you.
Na utaelewa hayo maneno mbili inataka kusemewa katika lugha mbili tofauti, lakini kitu kimoja, kwa sababu vyote ndio vinafanya huku na upendo ndani yako.
David, I want to thank you for translating. You are wonderful. And we could not do this without you. So thank you, thank you, thank you.
David na nyie wote nawashukuru sana kwa sababu bila nyinyi hatuwezi fanya kitu chochote tunafanya hapa.
And thank you to all the pastors who came today so that we could have this wonderful gathering and sharing.
Na kweli wapasteri nawashukuru sana presence yenu leo, kwa sababu ndio imenisaidia mimi niongee tu nimeongea hapa. Amen.
So thank you for your love and for your questions.
Asante sana kwa upendo wenu, asante kwa maswali ambayo mmeuliza siku ya leo.
And now to finish, a prayer. We have to have a prayer.